Oh, put your hands together again for the Lord.
Pigie Bwana makofi.
Amen.
Amen.
It's time to recognize the most precious people in our midst.
Ni muda sasa wa kukaribisha wageni.
Everybody is precious,
Kila mtu ni wa thamani,
but we treat them a little bit special.
lakini wageni tunaona kama wako wa thamani sana.
Hallelujah. And that is our visitors or our guests.
Wageni wetu.
Amen. If today is your first time visiting us,
Kama siku ya leo ni mara yako ya kwanza,
please give us a hand wave offering. Let's see you.
tafadhali nyosha mkono wako.
Hallelujah. Oh, show your love, show your love, show your love. Amen. Hallelujah. All right. We welcome you.
Tunakukaribisha
And we want to know your name, where you come from, and who brought you.
na tunataka tujue jina lako na kwenye ambao unatokea na nani mwenye alikualika.
And the rest will follow. I think you get a paper, so we'll know more from there.
Hello, everybody. My name is Tia. I'm born and raised in Colorado Springs, and Cynthia brought me today.
Hallelujah!
Mzaliwa hapa Colorado Springs na Cynthia ndio mwenye alimwalika. Amen.
Huh. Okay. I think we need to send Cynthia out a little bit often. When she goes, she'll bring someone. Amen.
Inamaanisha tunapaswa
Oh, put your hands together for her. Hallelujah.
Amen.
Well, I'm not going to go anywhere. There's a choir person here. So we're going to welcome you specially the way we do.
Tutakukaribisha kwa njia tofauti ambavyo tunavyofanya.
You will sit down.
Wewe utabakia unaketi.
Please let's rise and honor our guests.
Tafadhali kanisa tusimame tukimkaribisha. Tawakaribisha
Hallelujah! Oh, somebody go there and welcome her specially. Let's show our love.
Tafadhali
Let's go and greet her. Amen. Yes, we love you so much. Welcome. Amen. Amen. Oh, take the opportunity and greet someone too. The precious people, greet somebody. Greet somebody. Show your love. Greet somebody. Hallelujah. Welcome somebody. Let them feel at home. Oh, yes. Let them know they look beautiful. They look handsome. Hallelujah. God bless you. God bless you. God bless you. You're looking beautiful. God bless you. Amen. Hallelujah. It's time for testimony.
wa ushuhuda.
Oh, yeah, people are saying greeting. Okay. Amen. All right. We'll continue the service.
Tunaendelea na ibada.
If anyone has testimony,
Kama kuna yeyote ambao ana ushuhuda,
because that's what we overcome
kwa sababu ndiye tunamshinda
the enemy with. We overcome with the word of our testimonies.
adui kwa ajili ya ushuhuda wetu.
So if you have a testimony,
So kama uko na ushuhuda,
Hallelujah. If there is no testimony, we'll continue.
kama hakuna tutaendelea.
I thank God for my life,
Namshukuru Mungu kwa maisha yangu.
for the breath of life.
Namshukuru Mungu kwa pumzi.
And so I give him thanks for all he's done for me.
Namshukuru kwa yale yote ambayo ananitendea mimi.
He's done so much for me. Thank you, Lord.
Ametenda mambo makuu kwangu.
At this point, we'll invite the church secretaries.
Kwa muda huu tutakaribisha sekretari wa kanisa
I don't know who, but I think it's Maria. So let's put our hands together for Mrs.
Maria
Umba.
kwa Mrs. Tumba.
Yes. Oh, Mrs. is walking. Put your hand. Show your love. Show your love. Yes.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We wish to thank all those last week who helped recognizing and asking. We would like to recognize all of those who helped with the Mother's Day event that happened last week.
Tunataka tuwashukuru wale wote ambao walisaidia na Mother's Day.
Give a round of applause for all the choir. Good job. All children 12 years and above must stay in the auditorium during Sunday service.
Watoto wote miaka 12 na kuendelea wanapaswa wabakie ndani ya kanisa.
Please remember to bring your Bible, pen, and notebook every Sunday.
Tafadhali leta Biblia, bike na kitabu cha kuandikia kila Jumapili.
For all those who would like to be baptized, please register with Samson after service. Samson Westbrook.
Wale wote ambao wanataka kubatizwa unaweza ukajiandikisha na Samson.
On Tuesday, there will be our standard 8 p.m. W.C.W.C Bible study and prayer meeting.
Siku ya pili kama kawaida kuna maombi na mafundisho ya Biblia.
We are currently reading in the book of Matthew chapter 23.
Kwa sasa tuko nasoma kitabu cha Mathayo 23.
Please join us in fellowship and studying His Word.
Tafadhali jiunge na sisi tunaposoma neno lake.
The meeting will be available via Zoom.
Meeting inapatikana kwenye mtandao wa Zoom.
And for anyone needing assistance with Zoom, please ask Mr. James Asima and Sister Christina.
Na kwa yoyote ambao anahitaji msaada wa kuingia kwenye mtandao wa Zoom unaweza kaniona mie au Brother James.
On Thursday is our standard youth meeting.
Siku ya 4 ni meeting ya vijana.
The 7 p.m. meeting is held at Brother Julius and Sister Amanda's home.
Inaanza na saa 1 na itakuwa kwa kaka Julius na dada Amanda.
And if you're not able to attend face-to-face, it's available via Zoom.
Na kama huwezi kufika pale nyumbani inapatikana pia kwenye mtandao wa Zoom.
On Saturday is our standard prayer session.
Siku ya posho ni maombi.
Both North and South area will meet at Mama Femina, Mama Siminga's home.
Waku North wanapatikana pale kwa Mama Simbenga, waku South kwa Mama Femina.
And the prayer session starts at 9 a.m.
Na maombi yote inaanza na saa 3 ya asubuhi.
At this time, we would like to recognize all those born in the month of June.
Kwa muda huu tunataka tushiriki wale wote ambao walizaliwa mwezi wa 6.
If you were born in the month of June, please raise your hand.
Kama ulizaliwa mwezi wa 6, tafadhali nyosha mkono
And come forward, please.
na uje mbele.
We will have refreshment at the end of service.
Tutakuwa na vinywaji baada ya ibada.
Maria, don't go anywhere. Stay right there. I know you were born in June.
Unajua ulizaliwa mwezi wa 6.
So all the June birthday people, please stand on your feet.
Wale wote walizaliwa mwezi wa 6, tafadhali njooni mbele.
Oh, this is a strong battalion. Amen. So we are going to do two things.
So tutafanya vitu viwili.
We're going to pray for them, and then we're going to sing happy birthday to them.
Tutawaombea na tutawaimbia pia.
But
Lakini
normally the song is led by Pastor
mara nyingi wimbo unaongozwa na pastor
and Maria. But since it's their birthday,
na Maria. Lakini kwa sababu itakuwa ni siku yao ya kuzaliwa au ni mwezi wao wa kuzaliwa,
we'll see how we can do it. Normally Pastor says key F.
tutaangalia vile tunaweza tukafanya. Mara nyingi pastor anasema ya F, K ya Z,
No F. Z. Z. Oh, Pastor's key. Z.
K ya
Please, let's stand.
tusimame
I thought it's F, so when you fail, then it's okay. It's still F, but Z. All right.
Z,
So,
C, Z.
Z. Don't change Pastor's key. Amen. So, can you give us a key? Z, if it exists.
Oh, okay. All right. 2. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Soka, Pastor, Sister Ruth, Maria. Happy to. Now let's raise our hands
Tunyooshe mikono yetu
and ask blessing, longevity,
na kuwaombea baraka, maisha marefu,
good health,
uhai
and financial blessing in their lives.
na baraka kifedha.
Pray for them right now.
Tuwaombee, tuwaombee.
Father, in the name of Jesus, we lift them before you. Father, we honor you. Although today may not be the exact day, but we lift them before you as they were born in this month. Let every blessing, let every good things, let long life with good health shower them, be their portion. Let what will harm them never know them, but let what will be a blessing find them always. We commit their path unto your care. We commit their handworks unto your care. We commit their educations unto your care. We commit their marriages unto your care. Everything they do, let them prosper. Bless them in their going out and in their coming in. And we give you thanks for this. In Jesus' name, amen. Put your hands together for them. God bless you. Hallelujah.
Amina.
A quick addition to the announcement.
Tuna ingine ya kuongezea juu ya matangazo.
If you have promised me any money
Kama umeniahidi pesa yoyote
towards Mother's Day,
juu ya Mother's Day,
still see me.
tafadhali unione, mimi ndo nitaikamata.
I will collect it. Secondly, the baptism,
Na kia pili, kubatizwa, hiyo batizo,
the first baptism for this year
ubatizo wa kwanza juu ya ndani ya mwaka huu
will be June 21st.
itakuwa tarehe 21 ya mwezi huu wa 6.
June 21st. It's Saturday.
Itakuwa
So make sure if you want to be part of the team that are getting baptized on June 21st,
so kama unataka kubatizwa hiyo mwezi wa 6 tarehe 21 unajiandikisha na Brother Samson.
you give your name to Brother Samson. God bless you.
Mungu awabariki.
Thank you. Yes. Baptism is important. Put your hands together for the Lord. It's time for our offering.
Ni muda wa sadaka.
I want you to take your money from your pockets, from your purse, from your wallets.
Nataka ukamate pesa zako, kama ni simu yako ambayo unaitumikisha kutumia Givelify au app ya Givelify kutoa,
Remove your phone if you're using the Givelify app, and pray over what you want to give,
na unaombea juu ya yale ambayo nini ambacho unataka Mungu akutendee, uizungumze juu ya hizo pesa,
what you want God to do for you. Speak it unto it. For he has promised
kwa sababu yeye ameahidi kwa neno lake,
by his word, and his word is yea and amen, that whatever you give, he will honor it.
na neno lake ni ndio na amina. Yale yote ambayo unayatoa yeye ataya.
So believe
So amini yale ambayo unayatoa na yale ambayo unayahitaji, ukiyasema juu yeye ataitimiza.
that what you're giving and what your needs are, if you confess it to him, he is under oath to honor it. We'll pray for our offering,
Tunaombea sadaka zetu,
and we ask our sister Ruth to pray over the offering.
tunaomba dada Ruth akaombe sadaka.
Let us pray.
Tuombe.
Father, in the name of Jesus, we thank you, we bless you, we honor you. You alone are God and you alone are King. Thank you, Father God, for this time, Lord, that we have prepared an offering, O King of Glory. Each one, O God, who's come prepared to give, Father God, we pray that, Lord, you will bless them. Bless the work of their hands, O God. Thank you, Father, for the jobs that you have blessed your people in this church. Thank you, Father God, for the offering, O King of Glory, that, Lord, it will go a long way, Father God, to be a blessing in the kingdom of God, that many shall be felt, O King of Glory, it shall be felt by the touch, O God, of the money that they give and the work of the kingdom of God.
Bless the children. Bless each one of us, O God. Bless the pockets of King of Glory where they have removed, Father God. May you return a hundredfold in the name of Jesus. May you be glorified and magnified. We pray all this trusting and believing in Jesus' name. Amen.
Amen.
Jioni ya leo,
And I'm happy to see you tonight.
na nina furaha kukuona jioni ya leo,
I know many wanted to come,
na najua wengi wametamani kufika
but they did not.
lakini hawakuwezeshwa.
But you made it.
Lakini wewe umefanikiwa, umefanikiwa kufika, umefanikiwa kufika.
You made it. You made it. And the Bible says,
Biblia inasema
no one came to the house of the Lord.
hakuna yeyote ambaye alikuja katika nyumba ya Bwana,
No one came to God.
hakuna yule ambaye alikuja kwa Mungu,
No one came to him
hakuna yule ambaye alikuja kwake
and went back the same.
na akarudi kama vile alivyokuja.
It's a principle.
Hiyo iko principe, uitike ama usiitike, hiyo iko hivyo hivyo jinsi ilivyo.
Either you accept it or you don't accept it. It is what it is. As long as it's the word of God and it is said, then the word of God has power to fulfill what God said.
Kama tu ni neno la Bwana na ilisema, na sasa neno la Mungu lina nguvu ya kukamilisha yale ambayo Mungu anayasema.
Either you have somebody
Hata ikiwa uko na mtu
to throw you in water,
wa kukuingiza ndani ya maji ama hauna yeyote ule wa kukuingiza ndani ya kisima
or you don't have somebody to throw you in the water when it is due time.
inapokuwa muda sahihi, hata ikiwa mtu iko hapo au mtu haiko,
Either the person is there or he's not there. But because he said it,
lakini kwa sababu amesema, kwa sababu imesemwa,
because he said it, he may not use the same formula,
anaweza kuwa hatatumia ile njia hiyo hiyo,
but that does not mean that he will not fulfill it.
lakini haimaanishi ya kwamba hatakamilisha.
The Spirit of God is speaking to somebody this evening.
Roho wa Bwana anazungumza na mtu jioni ya leo,
And the Spirit is saying,
na Roho inasema
yes, you failed.
ndio umeshindwa,
But again,
lakini tena
try it.
jaribu mara nyingine.
I'll repeat that.
Nitairudi tena.
Maybe you went to the hospital
Pengine ulienda hospitali
and they say that
na wakasema hawakuona chochote.
they did not see anything. Maybe you went there
Pengine umeenda huko
and he saw something.
na akaona kitu,
But at the end they say, we don't know what to do.
lakini kwa mwisho inasema hatujui kitu cha kufanya na hii.
Maybe you try in a relationship
Pengine umejaribu ndani ya mahusiano
and it did not work.
lakini havikutumika vizuri.
Maybe you try some business
Pengine umejaribu biashara fulani
and it did not work.
na haikutumika vizuri.
You are not far away from Peter.
Wewe hauko mbali na Petro.
He tried all night
Amejaribu usiku kucha
with all his expertise.
na ile ujuzi yote alikuwa anajua, alikuwa nayo.
He knew everything about the same water.
Alijua kila kitu kuhusu maji hayo.
That water, the same water,
Maji hiyo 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 maji
respected Peter.
ilikuwa ikimheshimu Petro.
But that night,
Lakini usiku huo
it was a different story.
ilikuwa historia tofauti.
Peter was disappointed.
Na Petro alisikia kufadhaika.
Peter was in shame.
Petro akajisikia ni aibu kabisa.
Peter did not know what to tell his wife or his people.
Na hakujua atamwambia mke wake nini ama watu wake.
Peter did not know what he would tell even his customers.
Na hakujua hao Makastomers wake atawaambia nini?
But the Bible says
Lakini Biblia inasema
they started to wash the nets.
wakaanza kusafisha hizo file nyavu
Nyavu, which is the sign of it is over.
ya ambayo inamaanisha yote imekwisha.
Nothing else we can do.
Hakuna chochote kingine tunaweza kukitenda.
It is the end of the work.
Ni mwisho wa kazi.
It is the end of the assignment.
Ni mwisho ya kazi.
Either you got something or you did not got something.
Hata ikiwa umepata kitu ama haukupata chochote,
But in the case of Peter, the Bible says that he did not get any.
lakini kulingana na Petro, Biblia inasema hakupata chochote.
Everything was zero.
Kila kitu kilikuwa ni zero.
Everything was zero.
Kila kitu kilikuwa zero kwake.
Everything was zero.
Kila kitu kilikuwa zero.
Can you imagine?
Unaweza tu kutafakari
With all the knowledge that you have,
hiyo maarifa yote ambayo uko nayo,
but that day,
lakini siku hiyo
with all the beauty that you have,
na hiyo urembo wote ambayo uko nayo,
everyone praises you.
kila mtu anakusifu,
Everyone look at you and say, my goodness.
kila mtu anakutizama anasema Mungu wangu.
But you just wake up in the morning
Lakini unaamka tu asubuhi na mtu anasema
and someone says, I'm no longer interested in you.
mimi sikutaki tena.
How do you feel?
Unajisikiaje?
Yesterday, he was calling you an angel.
Jana alikuwa anakuita malaika,
He never sees someone like you.
alikuwa bado hajaona yeyote kama wewe,
He has even a question to ask God.
alikuwa hata na ulizo ya kumuuliza Mungu,
Did you create this one or there is another formula that you did?
huyu kabisa umemuumba ama kuna ingine kitu ambayo umetumia?
But in the morning, the next day, the same person comes and says,
Lakini usubuhi kufata, huyo huyo mtu anakuja,
I think you are not of my standard.
nafikiri wewe hauendeani na mimi.
But in the same scenario,
Lakini katika safari hiyo
Jesus told Peter,
Yesu akamwambia Petro,
can you go to the same place where you failed?
unaweza enda mahali hapo hapo ambapo umeshindiwa.
And Peter was like, are you kidding, Jesus?
Na Petro akasema, kweli unatania ama?
You know, you don't understand.
Unajua hauelewi.
You pastors, you understand the scriptures.
Nyinyi wa mapasta mnaelewa tu maandiko.
You, Jesus, you understand the things of heaven.
Wewe Yesu unaelewa tu mambo ya mbinguni.
But this water, I understand it very well.
Lakini maji haya mimi ninaielewa vizuri zaidi.
Nothing will come out.
Hakuna kitu kitatokea.
I know the seasons.
Ninajua majira.
I know even the time.
Ninajua hata na muda.
I know even when I can catch more fishes.
Ninajua ni wakati gani ninaweza kushika samaki nyingi.
And now it is even the day.
Sasa hii ni siku.
Jesus, you don't understand this.
Yesu hauelewi.
You don't understand.
Hauelewi kabisa.
You think you understand, but you don't understand.
Unafikiri unaelewa lakini hauelewi.
You don't know the level of this relationship.
Haujui nivo ya hii mahusiano.
You don't understand the level of this problem.
Hauelewi ya nivo ya hii shida.
But I feel the conviction.
Lakini sikia uhakikisho.
I don't know if it's studies.
Sijui kama ni kusoma,
I don't know if it's a job.
sijui kama ni kazi, sijui kama ni biashara,
I don't know if it's a business. I don't know if it's a family issue.
sijui kama ni mambo ya familia unayapitia.
But I have the conviction of the Holy Spirit.
Lakini ninasikia uhakikisho wa Roho.
The Spirit is telling me that through my word, tell my people that there is a word coming down, telling them, go back, try again, try again, try again, try again.
Roho inaniambia kwamba kupitia neno langu, ambia watu wangu, kuna kuwa neno inakuja chini, mwambie rudi tena, rudi ujaribu, jaribu mara tena, jaribu tena, jaribu tena.
I am behind my word.
Niko nyuma ya neno langu, mimi niko nyuma ya neno langu,
I am behind my word. I'm behind this prophecy.
na niko nyuma ya unabii wangu, na nitakamilisha
And I will fulfill it so that your joy may be in full.
ili uweze kufurahia uzuri wa Bwana.
Can Clap your hands.
Pigia Bwana makofi.
As you turn to John chapter 10,
Yohane 10.
there is a very good story.
Kuna historia nzuri kabisa.
And I believe this story is a story for the church.
Na ninaamini historia hii ni historia ya kanisa.
And in this story,
Na historia hii
there is two groups.
kuna kuwa vikundi viwili.
There is a flock or a group
Kuna kuwa kikundi ya wanyama
of animals which is local.
ambayo iko ya mahali,
But there is another flock
lakini kuna kikundi kingine
which is not with the shepherd.
ambayo haiko pamoja na mchungaji,
And the Bible is talking about it.
na Biblia inaizungumzia.
And in John chapter 10, when you read it very well, you will understand that among the points that make somebody to be successful,
Yohana 10, unapoisoma vizuri kabisa na utaelewa ya kwamba hizo nukta ambazo zinafanya mtu awe mshindi,
sometimes we don't pay attention on it.
muda ingine huwa hatuzifuatilii vizuri,
But it's called relationship.
lakini inaitwa mahusiano.
You know, we are in this society
Unajua tuko ndani ya society
that focuses more on money.
ambayo inatizamia pesa sana.
So when we talk about blessing, when we talk about success, when we talk about even God,
Tunapozungumzia baraka, tunapozungumzia ushindi, tunapozungumzia Mungu,
when we talk about your Christianity,
tunapozungumzia Ukristo wako,
they measure you through the money that you have.
wanakupima kupitia pesa ama utajiri ambao uko nao.
So people can come and look at you, the way you look, the account you have, and conclude that you have God,
Watu wanaweza kuja wakakutazama jinsi muonekano wako na konti ambayo uko nayo, na wanamalizia wakisema ya kwamba wewe uko na Mungu,
which is wrong.
ambayo ni mbaya kabisa.
I told you one time,
Nilikwambia usiku moja,
if it's only money,
kama ingelikuwa pesa peke yake, kama ingelikuwa pesa
it's only money that makes you rich
ambayo inakufanya kukuwa tajiri
or makes you feel you are blessed,
ama inakufanya kusikia kama umebarikiwa,
I send all of you
nitawasukuma nyote,
and I said, go and register.
nitasema nyewe mwende mkaandikishe, mwende muandikishwe kwa wao ambao ni wa maskini.
Go and register among the poor people. If it's only money that you have
Ikiwa ni pesa tu ndio uko nayo na unajipiga kifua kwa ajili ya pesa,
and you are boasting because of money, I believe you went and registered,
ninaamini ulienda huko ukajiandikisha,
or you don't have money.
ama hauna pesa.
If it's only money that you count and say, I have my money, I don't care,
Ikiwa uko tu na pesa na unasema mimi nina pesa zangu na sijali,
register yourself
wewe jiandikishe
among the poor people.
kwa hao maskini wengine,
Because you have a lot
kwa sababu wewe una mengi kabisa ya kukufanya wewe uwe mshindi.
to be successful. One of them is relationship.
Moja kati yayo ni mahusiano,
Because even God, the rich God, is a God of relationship.
kwa sababu Mungu ambaye ni tajiri ni Mungu wa mahusiano.
John chapter 10, Sister Flora, go ahead.
Yohana 10, dada Flora
1 to 16.
1:16.
Jifunge mkanda.
Tutasoma katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa kwanza hadi 16.
The rest you can follow in your Bible or on screen.
Wengine tunaweza kuangalia kwa screen ama unasoma kwenye Biblia yako.
Neno linasema, Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye aliyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Nawaambieni.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaitia kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana hawaijui sauti yake. Mgeni hawatafuti kabisa, bali watakimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia.
Hawakuelewa.
Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia kutoka na atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu na kuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are going to use three ways
Tutaenda kutumia njia tatu
to explain the story in John chapter 10.
ili tuweze kufasiria hadithi hii ambayo inapatikana katika kitabu cha Yohana 10.
Number one, we will use the natural way.
Ya kwanza tutatumikisha njia ambayo iko ya kawaida,
Then number two, we will use the spiritual way.
na ya pili tutatumikisha njia ya kiroho,
And then number three, we will use the personal way.
na ya tatu tutatumikisha njia ya upekee.
And before I start,
Na kabla sijaanza,
I will say that there is nobody on earth.
nitasema ya kwamba hakuna mtu duniani,
And I want to repeat this, that there is nobody on earth.
hakuna mtu duniani,
There is no organization on earth.
hakuna kikundi chochote hapa duniani,
There is no church on earth
hakuna kanisa hapa duniani
can pay a shepherd.
ambayo inaweza kumlipa mchungaji.
If you agree or you disagree, that is your problem.
Ikiwa unakubali ama ukubali, hiyo ni shida zako,
But I just want to tell you that there is no.
lakini acha nikwambie ya kwamba hakuna.
I know you will tell me, oh, our pastor in the morning, they pay him.
Unajua, utaniambia mchungaji wangu wa asubuhi huwa wanamlipa,
And I will say, you don't pay him.
na nitakwambia wewe haumlipi.
Even if you give him money, you don't pay him.
Hata ikiwa unampa pesa haumlipi,
Because you don't know even how many hours he worked for.
na haujui hata na masaa mangapi ametumikia.
Because when you are paying somebody, in America we know that somebody who is working 8 hours is in full time.
Unapomlipa mtu, tunajua ule ambaye analipwa anatumika masaa 8 iko kwenye full time,
And 20, 28, and less than 32, you are in part time.
na unapotumika masaa 32 na 28 wewe uko na part time.
So I will say this.
Nitasema hivi,
Even if you give me 5,000 per month,
hata ikiwa unanipa 5,000 kwa mwezi haunilipi.
you are not paying me. I'm sorry, because this topic is a dangerous topic.
Samahani kwa sababu kichwa ya neno hii iko ngumu kidogo,
And most of places you will not hear this.
na mahali pengine hautaisikia hii,
And maybe it is also my first time to preach about it.
na pengine hii ni mara yangu ya kwanza kuihubiria.
But I come to realize that it is my time now to talk about this.
Na nimeona ya kwamba ni muda wangu sasa ili nizungumzie,
Because we have several pastors
kwa sababu tuna watumishi kadhaa na wanateseka
and they are suffering and the believers don't understand.
na waamini hawaelewi,
And because they don't understand, believers become arrogant.
na kwa sababu hawaelewi na waamini wanakuwa wenye kiburi,
And because also pastors don't understand,
na kwa sababu mchungaji pia haelewi
pastors also become thieves.
na mchungaji pia naye anakuwa mwizi.
So it's not about pastors, it's not about believers, but this message will be balanced.
Hiyo haiko tu kwa ajili ya mchungaji, haiko kwa ajili ya waamini, lakini hii message itakuwa mahali popote.
So be prepared for this.
Wewe kuwa tu tayari kwa ajili ya hii.
Hallelujah.
Amen.
Number two,
Ya pili
it is my birthday.
ni siku yangu ya kuzaliwa,
And because it is my birthday,
na kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa,
I have come to realize
nimekuja kugundua
that I have now to invest in people.
mimi napaswa sasa kuwekeza ndani ya watu.
It is my time now to invest in people.
Ni muda wangu wa kuwekeza ndani ya watu,
Because I have reached that age whereby people say, I wish I was 15.
na nimefikia hiyo muda watu wengine wanasema natamani kama ningelikuwa na miaka 15,
I wish I was 17 or 18.
natamani ningelikuwa 17 ama 18,
But because I'm not there, now what I wish I could be,
kwa sababu siko huko. Ile ambayo ningetamani niwe
I will invest in those who are in that age
nitaiwekeza kwa hao ambao wako katika hiyo age, kutenda haya ambayo sikuyaweza kuyatenda, ili waweze enda kwa kiwango kingine,
to do what I did not do, so that they can go to another level. And I don't get confused
na sichanganyikiwi kabisa,
or be angry or be jealous when I say I see you succeeding where I fell.
ama kukua mahali ama kukua na wivu. Na ninaposema nikikuona, ninapoona unakuwa mshindi mahali ambapo mimi nimeanguka, hapana, hapana,
No, no, it is my time to invest in people.
ni muda wangu wa kuwekeza sasa ndani ya watu.
There is a lady
Kuna mwanamke
who was studying the life insurance,
ambaye alikuwa anasoma maisha ya assurance
and she failed 10 times.
na alianguka hiyo examen mara 10.
And one time we had a Saturday special, Family Saturday.
Na siku moja tulikuwa na siku ya sita ambayo ilikuwa special, ilikuwa inazoea kukua mahali hapa.
It used to be here. And the purpose of that was to teach our people the American system so that we can know what to do and what not to do.
Na shabaha hiyo ilikuwa kufundisha watu wetu sistema ya Amerika, ili tujue nini ya kufanya na nini ambayo hatupaswi kufanya.
But because you did not want to attend, we closed down.
Kwa sababu haukutaka kukuja na tukaifunga.
And I think the last session was about life insurance.
Na somo ya mwisho ilikuwa inahusu juu ya maisha ya assurance.
So we were teaching about how you can buy a house in America,
Tulikuwa tunafundisha ni aje mtu anaweza nunua nyumba,
how to build your credit card, your credit score, how to know the taxes.
jinsi ya kujenga hizo credit card, mascore zako, jinsi ya kuelewa hizo tax.
So we were investing in that.
Tulikuwa tukiwekeza ndani ya hiyo.
But you know our people.
Lakini unajua sisi watu wetu,
You know our people. You know our people.
unajua watu wetu
If they don't like, they don't like.
kama wapendi kitu na wakipendi kabisa,
And as a pastor,
kama pastor au hauganganizi, unaenda mbele unasema hey, unanifuata?
you don't force. You just go in front and say, hey, can you follow me? If they follow you, fine.
Kama wanakufuata ndio, kama wakufuati unaachia hapo.
If they don't follow you, you stop that program. Now, I said, no, I'm going to learn also what is life insurance.
Na nikasema na mimi acha niende kwenye masomo nijifunze maisha ya assurance.
And I went and do the state test.
Na nikaenda kufanya test ya state.
And God helped me.
Mungu akanisaidia.
I can't say that I'm smart.
Mimi sema mimi kabisa ni mwerevu kabisa.
Amina.
Kabisa.
God helped me.
Mungu ndiye amenisaidia.
It was just by grace.
Ilikuwa tu ni kwa neema.
And I passed.
Na nikapita.
Wow, wow, wow. Amen.
I was supposed to go back to the team
Nilipaswa kurudi huko kwa group
because we have a team of more than 100 people.
kwa sababu group yetu iko zaidi ya watu 100.
And they say, hey, he just tried once and he passed.
Wakati amejaribu tu ni moja na amepita.
And that day that lady was there.
Na hiyo siku hiyo dada alikuwa hapo.
And the team leader said, this lady has tried 10 times and failed, but Albert tried one and succeeded.
Na kiongozi akasema, huyu dada amejaribu mara 10 ameshindwa, lakini Albert amejaribu ni moja na ameshinda.
I saw the lady crying, tears falling down.
Na dada akalia, machozi kashuka, na akasema hivi,
And this is what she said. Leader, you embarrass me.
kiongozi unanipatisha aibu.
But do you know what?
Lakini unajua nini?
She took a decision.
Alikamata maamuzi.
I think she went back and started again.
Nafikiri alirudi akaenda kusoma na hasira sasa.
Friday, this Friday, she came back, she passed.
Siku ya tano. Hii siku ya tano alirudi na amepita.
What am I communicating?
Ni nini ambayo ninataka izungumzia?
Don't always expect the softest things from your pastor.
Amen.
Usikuwa tu unatarajia vitu ambavyo viko rahisi kila siku kwa mchungaji wako.
Sometimes
Muda mwingine
we will put stones
tutaweka mawe
and other stuff on your way
na zingine vitu ndani ya njia zako
so that you feel you are squeezed.
ili usikie kwamba umebanwa, unalia, unamchukia hata huyo mchungaji wako.
You cry. You hate your pastor. But then when you reach where God wanted you to be,
Na unapofika mahali ambapo Mungu amekutarajia kuwa, utarudi nyuma,
you look behind and say, Pastor, I hated you,
utasema mchungaji, nilikuchukiaka, lakini sasa
but now I understand
Amen.
ninaelewa ya kwamba ilikuwa kwa ajili ya upendo, ndio kwa sababu umetenda hiyo, ili niweze
that it was because of love. That's why you did that, so that I can reach my goal.
Amen.
kufikiria malengo yangu.
Yes.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I have to invest in you.
Napaswa niwekeze ndani yako.
If when I came, I understood what is life insurance,
Ikiwa nilipoelewa hiyo,
I couldn't buy my house.
kama ningeelewa mbele hiyo, singeuza, singenunua nyumba yangu.
Amen, Papa.
The first thing I could do,
Kitu ya kwanza ningepaswa kufanya,
I could first buy life insurance for myself,
ningejinunulia kwanza insurance ya maisha na mke wangu na watoto
for my wife, for my 4 kids.
Amen.
wangu wanne, kisha hapo
Then, after that, I know what could be the second step.
na ninajua ya pili ingelikuwa nini.
Amen, Papa.
For more information,
Kwa
Click on the link.
click the link.
ukitaka kujua zaidi bonyeza chini hapo.
Amen.
I don't know if I'm talking to somebody.
Si ya kwamba ninazungumza na mtu.
If I could be a single man
Ingelikuwa mimi ni mwanaume sijaoa
and I'm able also to buy a house
na nilikuwa niko na uwezo wa kununua nyumba ndani ya Marekani,
in America, I couldn't buy a house,
Yeah.
singenunua.
but I could buy a house,
Ningenunua nyumba
give it to somebody, live in that house for free.
na ipatia mtu anaishi ndani ya ile nyumba bure.
Why?
Now, you see now, you are looking at me.
Everybody so you can go back. I love you.
There is a way you can sleep in the house
Yes.
Kuna jinsi unaweza kulala ndani ya nyumba kwa bure
for free
Yes. I love you.
before even you buy your own house.
na haujanunua nyumba yako.
I'm talking to you.
Yes.
Ninaongea na vijana.
If you want to know more, you click the link.
Ukitaka kujua zaidi, wewe bonyeza chini hapo.
Amen, Papa.
In this story, where there is a sheep,
Kwa historia hii kuna kondoo, kuna kuwa mchungaji,
There is a shepherd. There is a gate.
kuna kuwa mlango.
And all this stuff
Na vitu vyote hivi
are very important to understand.
viko vya muhimu kuvielewa.
Oh, Pastor, you take so long in preaching.
Hey, mchungaji, na wewe unachukuaka muda mrefu kwa kuhubiri.
I saw something on WhatsApp group today.
Mimi niliona kitu kwa WhatsApp group leo.
And the people are like, it's time, Pastor said that he will be brief today.
Mchungaji leo alisema hataenda mbali leo.
And then I saw young, I don't know, maybe they will explain to us.
Wengine watatufasiria.
And I knew that they are talking about me.
Nilijua ni mie huyu huyu.
When he starts, he doesn't finish.
Akianza hafu amali zake.
This is the last one.
This is the last one.
Hii ni ya mwisho.
But do you know why I cannot finish the way you want me to finish?
Unajua kwa nini siwezi maliza jinsi unataka mimi nimalize?
There are things that when you go to your morning churches,
Kuna kitu ambacho unapoenda kwa hizo kanisa za asubuhi
they don't talk about it because they are automatic.
hawavizungumzii kwa sababu wako na mpango.
Sometimes you go to church and you don't know when they are giving offerings and tithe and everything.
Mara nyingine unaenda kanisani haujui hata ni saa ngapi walipana sadaka.
You just go.
Unaenda dakika 30 kanisa imeisha.
In 30 minutes, the church is over, and you're like, I didn't give offerings.
Sadaka unabaki nazo kwa hangaika nazo. Sadaka zilipita pita je?
Yep.
Right?
Si ndio?
Then sometimes you come to church like this.
Unaweza kuja kanisani kama hivi.
You count like 20 people.
Unahesabu watu 20.
But the church is 5,000 people.
Lakini kanisa iko na watu 5,000.
20 attended in person.
20 wanakuja
480 is online following.
400 na wanabaki huko online wako wanafuatia huo ibada.
Amen.
But for us, when you don't come, we know that you were not there.
Lakini sisi kama hukukuja tunafikiri wewe hauishi tena.
Even if Samson posts the video, you will not follow it.
Hata Samson anataka video pale hakuna wataifungua.
And if you didn't come,
Na hata hukukuja.
and we know that even your offering, we will not get it that day.
Na tunajua na sadaka hiyo siku hatutaipata.
We know.
Tunajua.
Am I lying?
Hallelujah, Jesus.
The shepherd knows his sheep, and the sheep knows
Mchungaji anajua kondoo zake na kondoo zinamjua mchungaji.
relationship.
Mahusiano.
The shepherd
Mchungaji
must learn his sheep,
anapaswa kujifunza hizo kondoo zake.
but also the sheep
Na sasa kondoo pia
also must learn.
zinapaswa kujifunza mchungaji wazo.
That's why you know that when I say this is the last thing to say, you know that it's not.
Ndio sababu mnajua nikisema mimi nafikia mwisho mnajua uongo kabisa.
Thank you for that video.
Asante kwa hiyo video.
It showed me that really you learned me. And you know you have me.
Inahakikisha, inaonyesha kabisa mlijifunza na mnanijua vizuri kabisa.
I can't escape.
Siwezi hata kutoroka.
And I can't pretend.
Na siwezi kujifanya.
Amen.
What a joy to see that your people understand you.
Furaha gani kuona watu wako wanakuelewa.
To know we close service.
Now,
Sasa
I was just laying a foundation.
ilikuwa tu introduction.
I have not yet started.
Sijaanza.
Then let's change second half.
Yes. But if you want me to finish this,
Lakini kama unataka nimalize, naweza nikamaliza,
I can finish it. Because I have just one verse I can read and we are done.
kwa sababu nina verse moja tu naweza nikasoma na basi tunamaliza.
Amen.
Should we finish?
Tumalize.
Amen. So we have more time.
The shepherd
Mchungaji
must know
anapashwa ajue
his flock
kondoo yake
when they are tired,
wakati wanachoka,
when they have wounds,
wakati wameumia,
when they are going through different troubles.
wakati wanapitia tatizo.
The knowledge,
Hiyo ujuzi
that is number one of the shepherd, and it is his responsibility.
hiyo ni ya kwanza ya mchungaji na ni responsibility yake.
I had a voice in me this week,
Nilisikia sauti ndani yangu wiki hii
and I remember one among the members.
na nilikumbuka umoja ndani ya watu.
Every time when I could go to her house,
Wakati nikienda kwenye nyumba yake,
she was always saying,
kila saa alikuwa akisema
prepare something for the pastor.
andaa kitu juu ya pastor.
That voice this week came to me.
Hiyo sauti imenirudia tena wiki hii.
I'll be the one saying, no, I'm okay.
Mie ndo nakuwa nikisema hapana, niko sawa.
But she was insisting.
Lakini
Insisting. That's in English.
Alikazania,
alisisitiza.
Sisitiza. Yes. Pastor will not leave this house without having something.
Pastor hawezi akatoka kwenye nyumba hii bila kukamata kitu.
If I say no,
Kama nikisema hapana,
because she had so many girls in the house,
kwa sababu alikuwa na wasichana wengi ndani ya nyumba,
she will say, at least you can take water.
atasema unaweza ukakamata hata maji.
Amen.
I still remember that.
Ninaikumbuka hiyo.
Those are some of the legacy that you can leave in this world.
Hiyo ndiyo kitu ambao unaweza ukaacha ndani ya dunia, hata kama hauko,
Even when you are not there, people can remember you for that.
Yes.
watu wanakukumbuka juu ya hiyo.
Number two, the shepherd must protect his flock.
Ya pili, mchungaji anapaswa alinde kondoo yake.
Number three, the shepherd must feed well his flock.
Ya tatu, mchungaji anapaswa awalishe vizuri kondoo yake.
And number four, the shepherd must lead his flock.
Na ya nne, mchungaji anapaswa aongoze kondoo yake,
Amen. Yes, Lord.
Because the sheep naturally
kwa sababu kondoo kawaida
is there to be led.
iko pale kwa kuongozwa.
Other animals, you need to be behind.
Wanyama wengine unapaswa uwe nyuma yao,
But for sheep, you must be in front, leading the way, and they will follow you.
lakini kondoo mpaka uwe mbele yao ukiongoza njia na watakufuata.
What is the responsibility of the sheep?
Sasa jukumu ya kondoo ni nini?
Tell your neighbor, milk.
Mwambie jirani yako maziwa.
The sheep provide milk to the shepherd.
Kondoo ina jukumu ya kumpatia mchungaji maziwa.
You know, you were born here in this big city, so you don't understand.
Unajua ulizaliwa hapa kwenye, so hauelewi.
Even if we tell you this, you cannot understand.
You won't believe it.
Hata kama tukwambie hii hautaelewa.
The shepherd is
Ah. Hey.
Mchungaji
even a watchman.
Ah.
yeye ndio mwenyewe
Aye.
Hey.
anaangalia juu ya kondoo.
Chineke.
Oh.
Mm.
The sheep pen has just one door.
Fasi yenyewe zizi ambao wa kondoo wako ina mlango tu mmoja.
Zizi. Zizi, yes, yes. And back in the rural areas, the shepherd will come and sleep right at the door
Na kule fasi moja nani mchungaji anaweza kaja akalala mbele ya mlango
till morning.
mpaka asubuhi.
That's why you find that shepherds,
Ndio maana unapata wachungaji hata kama hawako kanisani, mawazo yao yote, mafikiri yao yote
even when they are not at church, all their mind, all their thinking, they think about the church.
iko juu ya kanisa, iko juu ya wanamemba,
They think about members. They think about this and that at church. They keep on asking all the time.
wanaangalia hii na ile ndani ya kanisa, wanakuwa wakiuliza kila saa,
Even when they are in their house with their wives.
hata kama wako nyumbani na wake zao wanasema mke uko wapi?
Oh, the wife will be, where are you? The shepherd is in church 24 hours.
Mchungaji yuko kanisani masaa 24.
Hello? Now, this is what I will say for the sheep.
So hii ndio yenye nitasema juu ya kondoo.
Sheep contribute to the success of the farm.
Kondoo inasaidia juu ya kusaidia au kuinua nani ile farm.
There is nothing that gets lost at the farm,
Hakuna kile kinapotea,
because even the manure,
kwa sababu hata
tumia tu mavi ya mbuzi au mavi ya kondoo,
mavi ya mbuzi au ya mbolea
is needed,
inahitajika
and it is for the shepherd.
na iko ya mchungaji.
The manure,
Ile mbolea, maziwa
milk, and the wool,
na manyoya,
manyoya. All these are given to the farm,
yote hii inapanwa kwa
and everything is for the shepherd.
na kila kitu ni cha mchungaji.
Hello? I have a problem here now.
Niko na tatizo hapa sasa.
You mean that everything is for you, pastor?
Unamaanisha kila kitu ni chako, pastor?
Yes, that's what I said. Yes, yes.
Ndio venye nimesema tu.
Yes, that's what I said.
Ndio.
The tithe,
Hata fungu la kumi,
thanksgiving,
sadaka ya shukrani,
everything belongs to you?
kila kitu ni chako.
What is my answer?
Jibu langu linaweza kuwa nini?
Did you hear my answer?
Ulisikia jibu langu?
It was what?
Ilikuwa ndio hapana?
Yes or no? I said yes, right?
Nilisema ndio.
I said yes.
Nilisema ndio.
I repeat it. It is yes.
Ninarudia ni ndio.
I see people say, if that's the case, then I'm not going to give to church anymore.
Kama ni hivyo sitatoa tena kanisani.
Hello? Hello? Now, let me break it down for you.
Acha sasa ni washauri.
It's good you have understood that everything that comes in,
Ni vizuri umeelewa kwamba kila kitu ambacho kinakuja ndani ni cha mchungaji.
it is for the shepherd. But I say that everything goes with relationship.
Lakini nilisema kila kitu kinaenda na mawasiliano.
You cannot take everything from the sheep.
Hauwezi ukakamata kila kitu kwa kondoo.
The sheep will die.
Kondoo itakufa.
You can't take all the milk out of the sheep.
Hauwezi kukamata maziwa yote ndani ya kondoo.
The sheep baby will die.
Watoto wa kondoo watakufa.
What you do,
Kenye utafanya,
you take some,
unakamata kidogo
you leave some to the baby.
na unaachia watoto
What you got,
ile ambayo ulipata.
you buy something that will help this mama or this baba
Unanunua kitu ambacho kitasaidia huyu mama au baba
to get More energy
Wawe na nguvu
so that it can come back
ili warudie tena
and give you more milk for tomorrow.
na kukupatia maziwa mengine ya kesho.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. You don't waste.
Au
The shepherd doesn't waste, and the sheep doesn't waste anything.
kondoo au mchungaji awaharibu yale ambao wamepata.
You feed me, I feed you.
Na kulisha unanilisha.
Galatians chapter 6 and verse 6.
Wagalatia 6 mstari wa 6.
What the Bible says,
Biblia inasema
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
6:6. What says, what in English, those who are taught
The word, you must share in all good things with their teacher.
the word
wale wanaofunzwa neno
must share in all good things
wanapaswa kuchangia yale mema yote
with their teacher.
na mwalimu wao.
Did you get it?
Ulielewa?
Did you get it?
Ulielewa?
No?
Hapana.
I supply you with spiritual food.
Na kupatia neno la kiroho,
You go to work.
unaenda kutumika au unaenda kukazi.
I told you that this is hard,
Nilikwambia hii ni vigumu,
but you have to give me time to do that.
lakini unapaswa kunipatia muda wa kufanya.
I'm in time of investment.
Niko kwenye muda wa
Those who teach you the word,
wale ambao wanakufunza neno,
the benefit, the profit that you get,
ile ambao unaifaidika nayo
share with them.
unachangia na watu.
But remember, I told you that it's not only money.
Kumbuka nilikwambia haiko tu pesa.
Supporting your pastor is not only about money.
Kumsupport pastor wako sio tu juu ya pesa.
Money is one of it,
Pesa ni umoja hiyo,
but it's not the only thing that you can support your pastor with.
lakini haiko njia tu moja ya kumsaidia pastor.
Are we still together?
Tuko pamoja bado?
The problem is just one.
Problem ni moja tu.
Because for some,
Kwa wamoja
the focus changes and become just money oriented.
focus inabadilika na kuwa tu ni juu ya pesa, lakini na ndio tatizo.
And that's the problem. But every believer in his local church
Lakini muamini wote ndani ya kanisa lake
must,
anapaswa,
it's a good English, I think,
I think ndo Kiingereza kizuri kutumia hapo, anapaswa.
must. I don't use should.
Sikusema anaweza.
You know, I'm an African.
Unajua mimi ni Mwafrika.
An African, you just go straight.
Mwafrika unasema tu
Must contribute to the progress of his local church.
anapaswa asaidie kwa maendeleo ya kanisa lake, kwa sababu kanisa inapoendelea
Because as the church progresses, you receive also benefit of that church.
wewe pia unafaidika juu ya kwa yale ambayo kanisa imefanya.
When the shepherd says,
Mchungaji akisema
bring more people,
Leta watu wengine, sio juu ya pastor,
It's not for the pastor. It is for all of us.
ni kwa sababu ya sisi wote,
Because among those many people,
kwa sababu wamoja ndani ya hiyo kundi ambayo utaleta hapo ndo utapata marafiki, na ukipata marafiki hauwezi jua,
that's when you will get more friends. And by getting more friends, you never know. Maybe someone who came will see you special.
labda mwenyewe alikuja atakuona huko mtu wa tofauti.
Other people are just seeing you because they have been with you for so long.
Watu wengine wanakuona kwa sababu wamekuwa na wewe kwa muda mrefu,
The newcomer when comes and see, oh my goodness, I didn't know that there's something like this at World Changers Worship Center.
lakini mtu mpya atakuja na anakuangalia anasema, oh, sikujua kuna kitu kama hiki ndani ya World Changers Worship Center.
I'm just saying,
Lakini niko tunasema,
but it's true.
lakini ni ukweli.
Some people here,
Kuna wengine hapa
you are just friend to someone else.
mko tu marafiki kwa wengine,
You are not my friend.
hauko rafiki yangu, lakini uko rafiki kwa mtu hapa,
But you are a friend of someone.
Yes.
Right?
si ndio?
It's not for me.
Sio yangu, ni kwa ajili ya sisi wote.
It's for all of us. When we organize something
Tunapopanga kitu
and demand maybe 1,000,
na inahitaji labda 1,000
instead of one person paying 1,000,
kuliko mtu mmoja kwa kulipa hiyo 1,000,
if we are 1,000 people,
lakini kama tukiwa watu 1,000,
you just pay $1, $1, $1, and everything is done.
kila mtu anaweza katoa tu $1 na yote yanaishi.
Are we still together?
Bado tuko pamoja?
Are we still together?
Bado tuko pamoja.
Even Jesus, in his ministry and his God, because Jesus was the shepherd, was the sheep, was the gate,
Hata Yesu ndani ya ministry yake au kazi yake, kwa sababu Yesu alikuwa mchungaji, alikuwa kondoo, alikuwa mlango,
was everything.
alikuwa kila kitu.
But in this John chapter 10,
Lakini hapa Yohana 10
Jesus is explaining
Yesu ana explique
how he is a good shepherd.
jinsi yeye ndiye mchungaji mwema.
But when John saw him,
Lakini pale Yohana alimuona,
he said, "Behold the Lamb of God who takes away the sins of the world."
alisema tazama kondoo la Bwana ambalo linaondoa dhambi za ulimwengu.
And when Jesus is explaining to the Pharisees that he is the only leader,
Na pale Yesu yuko anawaambia Wafarisayo kwamba yeye ndiye mchungaji mmoja tu.
he said, "I am the door.
Alisema mimi ndiye mlango.
I am the door."
Mimi ndiye mlango.
In other words, in order to go to the Father,
Kwa masemo mengine, ukitaka kwenda kwa Baba,
in order to go to heaven, there is no other way.
ukitaka kwenda mbinguni, hakuna njia ingine.
There is no other gate.
Hakuna njia ingine, hakuna mlango mwingine.
All other gates that they told you are false.
Mlango mwingine ambao walikuelezea yote si ya kweli.
There is only one door, and that door, it is me.
Kuna mlango mmoja tu, na hiyo mlango ni mimi.
So if you believe in me, I will give you eternal life.
So kama unaniamini mimi, nitakupatia maisha milele, nitakuokoa,
I will save you. I will protect you from the danger of sins.
nitakulinda kwa mabaya ya dhambi,
And you will be counted righteous.
na utahesabiwa kuwa haki.
Not because of the good things you have done,
Sio kwa ajili ya mema ambayo umeyatenda,
but because you have discovered the door.
lakini kwa sababu umejua mlango,
Because you understand the gate.
kwa sababu umeelewa mlango, na mlango ni mimi.
And the gate, it is me. Just believe in me.
Uniamini tu mimi, ukuje tu kwangu, na ukienda kwenye mlango mwingine,
Just come to me. When you go to another gate, understand that you will be dead.
elewa ya kwamba utakufa, kwa sababu ndani yangu kuna uzima.
Because in me, there is life. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
For everyone,
Kwa kila mtu,
this is the invitation of Jesus.
hii ni invitation ya Yesu.
He is inviting everybody.
Anawalika kila mmoja.
And when John said that, you are the Lamb of God.
Yohana aliposema kwamba yeye ndiye
Lamb, mwana kondoo wa Mungu.
mwana kondoo wa Mungu,
It just means that the lamb that they used to slaughter in the Old Testament
inamaanisha kondoo ambao walichinja kwenye Agano la Kale kuondoa dhambi.
to take away the sins, that is now Jesus, who will be crucified on the cross, and his blood will pay
Huyu sasa ndo amekuwa Yesu ambao atakufa msalabani na damu yake italipa kila deni.
every debt. Deni. Hallelujah. Hallelujah. Brothers and sisters,
Kaka na dada,
as we are talking about relationship,
tunapozungumzia juu ya mawasiliano,
but the topic of today is, whose voice are you listening?
lakini neno ya mafundisho ya leo ni kwamba ni kusema sauti gani ambao uko unaisikiliza.
There are many voices.
Kuna sauti mingi sana,
There are many shepherds.
kuna wachungaji wengi sana,
But the good shepherd is only one.
lakini mchungaji mwema ni mmoja, na ndiye Yesu Kristo.
And that is Jesus Christ. Jesus is in the business
Na Yesu yuko kwenye business au
to bring back the other flock to this flock,
kurudisha kondoo ingine ndani ya kondoo hii,
so that he can be the only one shepherd
ili yeye awe mchungaji tu mmoja na kondoo moja.
and one flock. And the time is coming.
Na muda unafika, na muda unafika,
Time is coming. After judgment,
baada ya hukumu
we will just have one flock.
tutakuwa tuna kondoo moja.
So don't wait for that time.
So usisubiri hiyo muda,
Don't wait for that time.
usisubiri hiyo muda,
Get ready.
jitayarishe,
Stay in the gate.
ikala ndani ya lupango
Embrace the good shepherd. Embrace the good shepherd.
na mkumbatie mchungaji mwema.
He will feed you.
Atakulisha,
He will protect you.
atakulinda,
He will guide you.
atakuongoza,
He will take good care of you.
atakuchunga vizuri sana,
You will never be disappointed.
na
Disappointed means kata tamaa.
hautakata tamaa,
Yes, yes. You will never be disappointed.
hautakata tamaa.
Everything that you can get in this world,
Yale yote ambayo unaweza kupata ndani ya dunia hii,
I'm talking about education.
nasemea juu ya masomo, juu ya mawasiliano,
I'm talking about relationship. I'm talking about fame.
utajiri,
I'm talking about riches. I'm talking about promotions.
promotion,
I'm talking about any other thing that you can think about
kila kitu ambao unaweza ukafikiria
will leave you with a void.
itakuacha
Tundu, mashimo.
na tundu au
And if you want to be completed,
na kama unataka uwe na ukamilifu,
kamilifu. If you want to be completed,
ukitaka kuwa na ukamilifu,
if you want to have that joy,
ukitaka kuwa na hiyo furaha,
if you want to have that peace,
ukitaka kuwa na hiyo amani,
if you want to be successful,
ukitaka kuwa na umaarufu,
Yesu yu hai
Jesus is alive and he's ready to receive you the way you are.
na yu tayari kukupokea jinsi ulivyo. Maana alisema, njooni kwangu ninyi wote msumbukao,
Because he said, come to me all you who
nyinyi wote ambayo mnateseka,
All you who are suffering,
nyinyi wote ambao mmekataliwa,
all you who are rejected,
nyinyi wote ambao hamjui nini ambacho kitatokea kesho,
all you who don't know what's going to happen tomorrow,
nyinyi wote ambao labda wazazi wamewakataa,
all you, maybe your parents have rejected you,
nyinyi wote ambao hamjui mtafanya nini.
all you who don't know what you're going to do,
Yesu anasema kwamba njooni kwangu
Jesus is saying, come to me,
nami nitawapa nini?
and I will give you rest.
Pumziko. Tunaweza tukawawaza hapo na tukawaombea,
We can think about you and pray for you,
lakini hatuwezi kuvifanya kama jinsi Yesu anavyovifanya.
but we can't do it the way Jesus does.
Ndiyo maana kazi yetu ni nini?
And that's why our job
Kazi yetu ni kuwaelekeza
is to lead you
kwa yeye ambaye ni mlango.
to Jesus, who is the door.
Kazi yetu ni kuwashauri tukiwarudisha kwa huyu ambaye anapana pumziko.
Our job is to advise you, to return you to the one who gives you rest.
Kazi yetu ni kuwakumbusha
Our job is to remind you
ya kwamba Yesu ndiye ambaye njia, uzima na
that Jesus is the way, the truth, and life.
kazi yetu ni kuwaleta,
Our job is to lead, to bring you to Jesus.
tunawafikisha kwa Yesu. Maana Biblia inasema ya kwamba shetani hakuji ila kuiba, kuua, kuteketeza.
Because the Bible says, Satan does not come, but he comes to steal, to kill, and to destroy.
Lakini huyu Yesu, Biblia inasema ya kwamba amekuja ili atupatie uzima, na sio uzima tu,
But Jesus, the Bible says that he comes so that he can give us life, and not just life,
uzima na uzima tele.
life and life to the